Those are pastoralists. Waende wachunge ngamia huko. Waache Wakamba, waacheni Wakamba vile matako zimeachana. Beta tutambua Wakamba, Wakamba wamesimama na sisi.
Yes.
Na sisi kuna Wajaluo wameoa Wakamba. Hakuna Jaluo ameoa Ria. Umeshaona wapi? Umeshaona wapi? Now we are ready to defend Wakamba. Wakamba tumetembea naye for 15 years. Ukigusa Wakamba, unagusa Wajaluo. Na tuta decide maandamano tutaenda naye hapa North Eastern. Waoria wataingia Somali. Na sisi Wajaka tukidecide, umejua Wakamba tunapenda.
Yes.
Kalonzo amesimama na sisi.
Yes.
Na wasichana wao pia ni wazuri.
Wazuri.
Sasa ukichukua Mkamba, umewekewa Oria hapa, umewekewa Mkamba, utachukua gaidi uende naye kwa nyumba. Oria, jichungeni, hapa ni Kenya bwana.
Na waogangi hata hao Maoria.
Na wanabunge wenzangu, mimi nikiongea Mr. Speaker, umejua Mr. Speaker, Mr. Kangi mambo ya a form 4 hawezi revise na mtu wa class 3. Unaona hapo? Sasa ukiona mtu amekuja hapa ana reason, ajui hata multiparty tulipata mwaka gani. Ajui. Hata ukiuliza Orengo aliplay role gani kwa multiparty, nywele sasa ajui. Ajui. Na sasa vile hizi vitu wanafanya hapa, wewe uko na hakika unaweza weka hata nywele sasa kwa kampeni yako. Anaenda kuconvince watu waje.
Kagure alimweka
Kagure alimweka hapa, anauzanga Kagure. Na nimepata kama huyo ndiye mama fake, kama mama anaweza weka nywele sauce akampeni yake, na hata hapa katikati hapa Jacaranda hajawahi change hata mtu mmoja.
ako peke yake.
Sasa atachange wanawake pale. Hata mahali alienda huko kama kwao Siaya anasema tu term, na kwao aliingia usiku. Usiku.
Hiyo ni kweli.
Aliingia usiku.
Ne wan kode Luanda.
Anatoka game.
Ne wan kode Luanda.
Anatoka game. Na game aliingia usiku. Na ni first born anaingia kwa usiku.
Tulikuwa naye Luanda.
Because anasema two term. Ndugu yangu ni kubaya huko. Unaona anasemanga ni kubaya huko Siaya. Luoland ni one term na watu wameona mbele. Kama kusema tu kweli, kama Ruto anaweza anamuka asubuhi alafu na Anne Waiguru anaweka Wakikuyu 12, anasema hati wale watu walikuwa wanatembea na sufuria, alimalizana naye.
Bwana. Bwana.
Na mtu alikuwa ameleta hiyo movement ni Baba Raila Amolo Odinga, na ametembea na sufuria hapa. Mimi nikakuwa hapo nikatembea na sufuria. Wanakujanga hapa wanasupport Raila kila siku. Kusema tu kweli, hao watu hawakwenda maandamano. Nani unaona Ken kwa maandamano? Nani aliona nywele sauce alienda maandamano?
Ananga nywele.
Mdomo ni prrrr, ni kama wanawake wako kwa chama za wanawake, lakini hata maandamano ni muoga namba moja. Ukimkazia na kimbianga mbio ingine mbaya sana. Na hapo ukimpea nafasi ya kuongea, anaongea hata vitu zingine kama si kutusi Rigathi Gachagua, ni kutusi wa Kikuyu na Bukusu. Bukusu alikufanyia nini? Kama ulioa mama Bukusu na huyo mwanamke alikuacha, ndugu yangu, enda uchukue ng'ombe zako siku huko Western. Mahali bunge imefika, Mr. Speaker, inafaa tupige siasa, si ukabila. Tuweke siasa, uza sera na watu watakuja tu peke yao.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ndio the reason why yeye hata siku moja kwenda hata Magoba hapa hawezi piga kampeni. Hawezi. Hata Magoba hataki siasa yake. Mr. Speaker, Ruto alisema tu vizuri, alimalizana na watu wa sufuria. Sufuria hapa Kenya ilikuwa sisi watu wa Lake Region. Na sikudanganyi. Mr. Speaker, nimesikia kama mtu anagusa Sifuna, Babu Owino na James Orengo. Nywele sauce. Wewe sasa ni karibu uko na 45 years, 46. Ndugu yangu, Sifuna ni kijana mdogo. Wewe Sifuna, wewe uko mbele ya Sifuna na umri ndugu yangu. Ukiongea juu ya Sifuna mbaya ni kama unalaani Sifuna. Huwezi kubaliwa. Sasa Babu Owino umeacha na karibu miaka 8. Na huyu jamaa alisoma na Babu Owino hapo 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 Kondele. Na wivu wako naye Masawa alikuwa anasoma na Babu Owino because alikuwa anachukua namba last na ndugu yake alikuwa anachukua kwa top 3. Ukiona mwenzako amebarikiwa kwa maisha na ulisoma na yeye, enama chini ung'are na hiyo nyota yake, lakini nywele zote bado tuko naye hapa kwa gunia. Na hata mimi kile zozo kama ndio nitamwacha hapa kwa gunia baada ya kipiga kelele because ako na siasa mbaya. Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya Wakamba na Oria kimeumana. Imefika mahali Oria pia amesema wanataka Oria nyinyi ndugu yangu hapa hapa kusoma. Sasa tuongee about history kidogo. Oria iko kwa kitabu gani? Oria iko kwa kitabu gani?
Guys, tap tap share like.
Oria hii Oria iko kwa kitabu gani? Tukifight for independence, umeshasoma Oria. Wako na leader gani?
Hiyo Ria wako na leader gani? Hawako fight for independence hapa Kenya. Hawako fight, hawa Kusite walikuja hapo wa Somali hapo. Hao wanatoka kwa hot and dry nini? Hot and dry men hapo hapo North Eastern. Hao ni those are pastoralists. Waende wachunge ngamia huko. Waache Wakamba, waacheni Wakamba vile matako zimeachana. Beta tutambua Wakamba, Wakamba wamesimama na sisi. Na sisi kuna Wajaluo wameoa Wakamba. Hakuna Jaluo ameoa Ria. Umeshaona wapi? Umeshaona wapi? Now we are ready to defend Wakamba. Wakamba tumetembea naye for 15 years. Ukigusa Wakamba unagusa Wajaluo na tuta decide maandamano tutaenda naye hapa North Eastern. Waria wataingia Somali. Na sisi Wajaka tukidecide, umejua Wakamba tunapenda. Kalonzo amesimama na sisi. Na wasichana wao pia ni wazuri.
Wazuri.
Sasa ukichukua Mkamba, umewekewa Oria hapa, umewekewa Mkamba, utachukua gaidi uende naye kwa nyumba. Oria, jichungeni, hapa ni Kenya.
Na waogangi hata hao Maoria.
Mwanamke ogangi.
Order.